Kuna changamoto nyingi sana tunakutana nazo, lakini changamoto kubwa ni uelewa. Kuna rafiki yangu mmoja nitembelea kutoka Mafinga, aliniomba msaada, nikamtumia dawa, lakini ndani ya mwezi mmoja akaniambia, akanifuata Dar es Salaam, akanipigia, akaniona, tukakutana kwenye maktaba yangu pale Magomeni. Akaniambia, T.R.Msigwa, nimetoka kupima, bado mimi ni positive. Nikamwambia si vibaya, nikatoa ushauri kwake. Kinachosikitisha ni kimoja tu, huenda nchi zote za Afrika ziko hivyo, sina hakika sana, lakini miaka 5 iliyopita nyuma nilifanya ziara Malawi, nao niliona kuna mtihani ambayo ninauona sasa katika nchi zetu hizi za Afrika. Nikamwambia sasa, bahati nzuri siku hizi Tanzania ni sheria mtu kujipima mwenyewe. Katika vipimo vile aliotengeneza vipimo vile aliweka muongozo ya kipimo ili ujue kipimo ni kizima kinakuwa vipi, ili kiwe kipimo kibovu, yani kibovu kinakuwa vipi. Na mtu mwenye tatizo, kwa maana ile mistari miwili iliyokoza, akaweka mstari uliopungua kwa maana hatua ya tatu, akaweka mistari ambayo inaonyesha maambukizi mawili, akaonyesha mstari ambao unaanza nyuma. Nikamuuliza swali dogo sana, baada ya kutumia dozi moja mstari wako umekuwa katika hatua gani? Akanambia sijui. Nikamwambia basi hamna neno, ufanya kitu kimoja muhimu, kanunua kipimo, njoo nacho tupime mbele yangu. Kweli akafanya hivyo, tukapima mbele yangu, ule mstari ukawa uko hatua ya tatu, yani kutoka nasari unaofuata. Nikamwambia ulitakiwa angalau kujua hichi kabla ya kuniuliza swali ulioniuliza, unatakiwa kujua hichi. Na kwa nini tulifanya hivi? Tulifanya hivi baada ya kuona mtu mzima kasoma sana tu, lakini anavyokwenda hospitali hajui kiwango chake cha ini kiko vipi, hajui kiwango chake cha figo kiko namna gani, hajui ana damu kiasi gani, hajui ana virusi kiasi gani, hajui ana CD4 kiasi gani. Sasa unaona, huyu ndio mtu ambaye kaelimika, hivi vitu hajui. Ndio maana tukafikiri nje ya utaratibu, tutumie hekima gani ili mtu awe rahisi kuweza kugundua kuwa huyu mtu ametoka katika hatua fulani amekwenda katika hatua fulani. Hili ni jambo ambalo linaweza likaleta tija ya kutosha katika kutatua tatizo linalomkabili katika safari yake ya maisha. Lakini tufahamu, na hapa ni muhimu zaidi, ambao tunaamini ni wajuzi zaidi yetu. Kuna wanaosema wazungu wataachia dawa itapofika 30,000 huko tena, sio 21, 22, 30. Inawezekana ni mtazamo wao, na wanaosema inawezekana ni kweli au si kweli. Lakini tokea ugonjwa huu uingie Tanzania ni zaidi ya miaka 30 na kitu, hatujawahi kuona mtaalamu yoyote aliowaza kutafuta jawabu la tatizo hilo kwa kuondoa taarifa katika kipimo kile au kikisomea kile au kukijua zaidi ya kilivyo. Hatujawahi kuona, na si kazi rahisi, kwa sababu ingekuwa kazi rahisi wasomi wetu wangeshavumbua. Tokea ugonjwa uje, hakuna msomi yote Tanzania ameonyesha jitihada za maksudi au za wazi alipofikia namna gani anatafuta ufumbuzi ili watu wawe huru, waondokane na presha za Maambukizi, waondokane na kero za kutengana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo si jambo rahisi hivyo. Hata sisi tunaamini tumefanya kazi nzuri na tumefikia hatua ya kutosha, na ni matumaini makubwa kutokana na hapo tulipofika. Kumtoa mtu sehemu ya hali ya juu kumpeleka katikati, tafsiri yake inawezekana kumpeleka nasari na inawezekana kumuondoa kabisa kama wengine wanavyobahatika kuondoka katika hatua hiyo. Mawazo yanapishana. Hata sukari tu, kuna mtu anaamini ukiwa na sukari huwezi kupona, na ukimuuliza kwa nini, anakuambia wamesema wazungu, ukiwa na sukari huwezi kupona, kwa sababu watu fulani wamesema, na yeye ameamini hivyo, lakini hakufanya juhudi za makusudi yeye mwenyewe kuthibitisha aliyoambiwa lina ukweli kiasi gani. Hili ndio tatizo kubwa sana. Kwa kuiga utaratibu wa wenzetu tunakosa namna ya kutafakari na kutatua matatizo yanayotukabili, kwa sababu asilimia kubwa ya wataalamu ambao tunaona ni wataalamu wetu ni watu wa kukopi taaluma za watu wengine. Hili ndio tatizo ambalo lipo. Nikaona ni vyema nukta yangu ya kwanza siku ya leo nizungumzie hata hichi kipimo ambacho kinapatikana kwenye Angaza na kila kliniki nafikiri kipo, na unapima dakika 5. Basi jifunze hata kukijua vizuri, ili hata unapotaka kujenga lawama au unapotaka kuuliza ujue unauliza kitu gani na unauliza kwa sababu gani, ili mtu aweze kuona namna gani anakushauri au anaona namna gani ulivyokuwa makini na kufuatilia vitu ambavyo vinatija kwako na kuishi bila dhana aina yoyote ile. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo kuhusu kuwakumbusha watu wajitahidi sana kusoma au kufuatilia kitu ambacho anahisi yeye anacho, ili akijue vizuri zaidi na maisha mengine yaendelee, asije kuishi kwa dhana, akawa anaishi kwa dhana. Hii haitopendeza hata kidogo, itamfanya nafsi yake iendelee kuwa na maswali mengi yasiyokuwa na kichwa wala miguu na pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Jambo zuri ni kufanya kitu unachojua na kujua unachofanya, utakuwa huru kiakili na mambo mengine yatapata jawabu katika safari ya maisha pasipo shaka aina yoyote ile, kuliko kuishi kwa mashaka katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona ni vyema nilizungumze katika siku ya leo.